Kufuatia kipigo cha mabao 3-2 dhidi ya Wolfsburg ya Ujerumani katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, baadhi ya wachezaji nyota wa zamani wa timu hiyo kutoka England wamesikitishwa kwa timu yao ya zamani kuondolewa mapema katika michuano hiyo. Michael Owen ametamka bayana na kumshutumu meneja wa timu hiyo Louis van Gaal kuwa tangu aichukue timu hiyo kuifundisha ameshindwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa upande wake Rio Ferdinand amesema timu yake ya zamani imekosa mwelekeo wa michuano mbalimbali hasa ya kimataifa, huku Paul Scholes amesema timu hiyo ilipofikia ni pabaya. Vijana hao wa Old Trafford waliondoka Ujerumani na kichapo cha mabao 3-2. Mashetani hao wekundu ndio walikuwa wa kwanza kupiga hodi kupitia Anthony Martial ambaye alipachika bao la kwanza baada ya kupata pasi kutoka kwa Juan Mata. Hata hivyo, Wolfsburg walisawazisha dakika 3 baadaye kupitia Naldo na kupachika bao la pili kupitia Verino. United nao walisawazisha kuwa bao 2-2 baada ya Joshua Guilavogui kujifunga mwenyewe. Naldo ndiye aliyekuwa msumari wa moto katika mchezo huo baada ya kufunga kwa kichwa dakika za mwisho za mchezo huo na kuyafanya matokeo hayo ya Manchester United kubanjuliwa kwa mabao 3-2. Vijana hao wa Louis van Gaal walikuwa na matumaini ya kufuzu hatua ya 16 bora iwapo wangeilaza Wolfsburg au wangeyafikia matokeo ya PSV waliokuwa wakicheza dhidi ya CSKA ya Moscow ya Urusi. Matumaini yaliyokuwepo baada ya CSKA kuongoza kwa bao 1-0 ugenini, lakini baadaye PSV waliibuka na ushindi wa bao 2-1.